Na mdogo wako Diamond Platnumz yuko Mwanza sasa kwa ajili ya 4 tour na Mwanza baada ya Dar es Salaam, Mwanza amepata hiyo nafasi ya kuwa mkoa wa pili kushuhudia show ya Diamond Platnumz akiwa na push EP yake ya 4. Wewe kama brother ndani ya jiji la Mwanza, jiji lako hili, unamkaribisha kwa maneno gani Diamond Platnumz?
Kwanza mimi nimpongeze kwa sababu, kwa nini Mwanza? Kwa sababu Mwanza ni mji ambao una watu wengi sana ambao wanapenda burudani na kitovu kikubwa cha pesa ndani ya mziki wa Bongo Flava ni kanda ya Ziwa. Msanii akifanya show kanda ya Ziwa, labda yeye aamue kurudi tu, lakini huku show ni nyingi sana. Lakini mimi nachoweza kumpongeza tu ni kwamba kuileta Mwanza. Haijaenda Kigoma, ameleta Mwanza. Hajapeleka Kigoma kwa sababu usijue yule Mwijaku ana gundu.
Sawa,
Hajapeleka kule sababu ya gundu. Yaani anajua yule ana gundu atasababisha matatizo, lakini kaja kwa H sababu H ana nyota kubwa.
sawa. Diamond ametua hapa, tumemwona Baba Levo pia amemsindikiza, tumemwona Mwijaku, mtu kati ya watu ambao wamekuwa wakimsema vibaya sana Diamond Platnumz, lakini this time around amekuja naye kuja kushuhudia tour hii ya 4. Wewe umeipokeaje hii Mwijaku kujiunga katika sehemu katika timu ya Diamond Platnumz katika kumpush katika hii 4? Wewe kama mtu ambaye umekuwa ukizungumza upande zote za wanamuziki wakubwa hapa Tanzania,
Unajua mimi sasa hivi ni msema kweli. Na msema kweli huwa anachukiwa. Mwijaku anatafuta followers. Tokea akaunti yake walipita nayo, sijui aliuza, aliishiwa hela akauza, sijui. Ndio mistake. Kwa hiyo anatafuta followers kwa nguvu sana sana. Kwa hiyo inabidi atumie nguvu kubwa sana. Kila tukio yeye awepo. Akisikia hata kama ni Wema Sepetu uko sehemu lazima aende. Akisikia nani yuko sehemu, yani lazima aende. Anatumia nguvu kubwa sana. Mimi naomba tu nimshauri kitu. Followers watakufuata tu. Relax baba. Kwa sababu unajua usitumie nguvu kubwa sana. Kuna muda mpaka inafikia hatua unajizalilisha. Yani kujizalilisha kupo kwa sababu watu hawakuhitaji ila unawalazimisha. Unajua kuna mtu, yani kwa mfano nafanya interview alafu mtu anatokea nyuma, huwezi kumfukuza. Ndio kinachomkuta ndugu yetu. Sidhani kama ana mwaliko. Mimi ninachojua ni kwamba akajigaramikia yeye mwenyewe ili mradi afike kwenye uzinduzi wa 4. Lakini 4 imekuja Mwanza kwa sababu Mwanza ni mji wa HBaba.
unadhani ni kwa nini imekuwa rahisi kwa Diamond Platnumz kumkaribisha Mwijaku, mtu ambaye ameonekana amekuwa mpinzani wake katika mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya Diamond Platnumz?
Hajamkaribisha. Yule ile gari kibandazi ilipofika tu akarukia mle ndani akaenda kukaa.
Kulikuwa kuna mabodyguard pale, wangeweza kumuondoa au Diamond mwenyewe angesema kwamba bwana, sihitaji uwepo hapa.
Sasa angesema vile na nyie mpo, singekuwa mambo mengine. Kamwacha sababu kaona kuna media pale.
Lakini wamefika kwenye hoteli moja.
Ile hoteli si vyumba vipo, hata unalipia tu unakaa. Kwani tatizo ni nini? Vyumba vipo, hata unalipia tu unakaa. Ukishakaa basi utaonana bwana Nasibu, utaongea naye, lakini pale Nasibu hawezi kufanya lile tukio pale mbele za watu, hawezi kufanya. Angemfukuza pale, sasa hivi mngezungumzia kitu kingine kabisa. Alafu kumbuka wale watu wanatoka sehemu moja. Sasa anamfukuzaje mtu ambaye wote wanatoka Kigoma? Kamwacha ili yeye ndo ajizalilishe kwa watu, sababu unamtukana mtu alafu tena unaenda tena unakaa na unajifanya huyu ana hela ana hela, alafu baadaye tena unatoka tena uenda kwa mdogo wetu kule tena unamwambia kuona. Ndio maana mimi niliwahi kuambia wa Tanzania kwamba tumwacheni Diamond awe Diamond, Harmonize afanye mambo yake awe Harmonize, Alikiba atabaki kuwa Alikiba kama Alikiba. Lakini kitu kimoja, huyu mtu anayezunguka sehemu hizi zote, kuna siku bomu litalipuka, hamtaamini ninachokisema leo, atatafuta pa kupita.
Tulitegemea kumwona HBaba katika mapokezi ya Diamond Platnumz kama brother pale airport, kwa sababu mji wako bwana, umesema mwenyewe ni mfalme wa Mwanza. Why haijawa hivyo? Na tunaamini kabisa sasa hivi kuna tofauti fulani ambayo ilikuwepo miaka ya nyuma huko, mulishaifuta.
Mimi sikuwa na ratiba tu.
Haujaalikwa.
Ratiba ya watafika saa ngapi, sababu ratiba alikuwa nao Baba Levo. Kwa hiyo angenijulisha mimi ningeenda, na pia hata mapokezi angekuwa tofauti. Unajua Mwanza sisi tuna utamaduni wetu ambao unajua watu washindwa kuelewa, hawaulizi. Mwanza tuna utamaduni wetu. Mimi ningeenda Bujora pale tu nikachukua nyoka kwenye dude lake lile, sanduku lake, nikaja naye pale. Sababu Mwanza tuna asili ya Tembea na chatu. Kanda ya Ziwa Wasukuma tuna asili ya kutembea na chatu. Kwa hiyo ningekuja na chatu pale, chatu mkubwa sana. Yule mkubwa ndio ningembeba mimi. Ndio ningekuja naye pale, ili ajue Mwanza kuna nini. Unajua usikae tu kusema wasanii wa Mwanza, watu wa Mwanza, afu hujui Mwanza kuna nini. Alafu pia ningekuja na watu wa Kadogoli kutoka Nansio Ukerewe, kuna Kadogoli. Unajua Kadogoli? Kadogoli ndio singeli ya Mwanza, ndio mziki asilia wa kanda ya Ziwa. Kadogoli inaitwa. Kwa wale ningekuja nao pale airport pangechimbika. Kwa hiyo kwa kuwa wao hawakunipa taarifa, bila baba kunipa taarifa, basi si mbaya, kwa sababu tumapokezi amepata makubwa. Big up sana na karibu tena Mwanza. Mwanza ndivyo, Mwanza ni sehemu ya upendo na amani. Mwanza sio sehemu ya machawa kabisa. Mwanza sio sehemu ya machawa. Mwanza ni sehemu ya upendo na amani. Watu wanampenda Diamond, wanawapenda wasanii wao, wanapenda watu wengine. Burudani, si tunataka burudani tu. Kwa hiyo mimi ningepewa taarifa ningeenda pale.
Kwa mpaka sasa hivi simu haijaita.
No, yani simu nimepigiwa, lakini mimi mwenyewe sasa kama unavyojua, unajua niko home. Kuna mambo mengine nakuwa sasa natimiza kwa sababu najua mimi ndo na deal na familia yangu, wazazi wangu wote na deal nao mimi mwenyewe. Kwa lazima nitimize zile production, afu baadaye inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutakuwa pamoja. Sina tatizo na mtu. Yaani sasa hivi unajua ambacho nachomshukuru Mungu, sina tatizo na mtu, ila nitakuwa mkweli zaidi na watu watanichukia. Nitakuwa mkweli zaidi na watu watanichukia. Kwa sababu unapoongea ukweli unachukiwa na watu wengi sana, lakini bora niwe mkweli kuliko watu walivyoniweka kwenye kundi ambalo mimi sikuwepo. Eti watu wanalazimisha eti HBaba ni chawa. Watu wanalazimisha kuwaaminisha watu. Hivi chawa unamjua? Ndio nikawatolea mfano nikamwambia jamani, hebu angalieni tofauti. Mimi naishi maisha yangu. Mimi nikimkubali mtu namkubali mtu, nikimnawa namnawa. Msinilazimishe. Kama nimemnawa mtu nimemnawa mimi. Kwa hiyo wewe timu ya huku ukija kunitukana haikusaidii kitu. Hata muungane timu zote mnitukane mimi haisaidii kitu kabisa. Yani katika kitu kwanza mimi wanapenda kuona timu zote tu mnanitukana mimi. Kwanza wanapenda. Kwa sababu naona hamna akili. Ukweli ndio tatizo. Kwa hiyo mimi sina tatizo na Bwana Simba. Namkaribisha Mwanza, karibu, na kesho show yake itakuwa pale Kaski. Naomba wananchi wa Mwanza na wakazi wa Mwanza wote wajitokeze kwa wingi. Mpaka sasa hivi ninavyojua tiketi zile za milioni milioni zishaisha. Zishakata. Zile za laki tano tano nadhani na zenyewe nazo zitakuwa zishakata, kwa sababu Diamond kwa Mwanza anapendwa.
Okay, sawa. Kati ya video ambayo imetrend pia mtandaoni ni video ambayo inamuonesha Mwijaku pamoja na Baba Levo, anasema kwamba Baba Levo anasema upande pale, Mwijaku anasema usipande jukwaani na nini na nini. Kuna fursa yote labda unategemea kusupply kupanda pale jukwaani labda endapo ukipata hiyo nafasi?
Unajua Mwijaku sio mwanamuziki. Kwa kuna system ya muziki yeye haijui. Baba Levo ni mwanamuziki, anajua system ya muziki jinsi ilivyo. Sehemu yoyote unapofika mwenyeji wako anatakiwa awepo. Na ndio anatakiwa kukukaribisha. Na ndio ana uwezo wa kuzungumza na watu wakaelewa nini kinachotakiwa kuendelea. Ukidharau mwenyeji, watu wanakuacha dingi. Haulazimishwi. Sehemu yoyote kuna mwenyeji. Ukifika lazima uonane na mwenyeji, ukae naye chini, uzungumze naye, akupe misingi bora ya sehemu yake husika. Kwa hiyo mimi nipo. Alichoongea Mwijaku yuko sawa, alichoongea Baba Levo yuko sawa, lakini Baba Levo ni mwanamuziki mwenzangu ambaye anajua kabisa mwanamuziki kwa mwanamuziki wanakutanaga jukwani, wanasalimiana, anasalimia watu. Ndio hivyo. Sasa 4 ni nini? 4 mimi mwenyewe sikuwa na support. 4 ni EP bora ya Diamond Platnumz. Sasa kwa nini mimi nirudi nyuma? Na kati nilianza kuisupport tokea anatoa, na ndio chanzo cha mimi kutoa EP yangu ya Dukuduku kwa sababu ya 4. Sasa leo uzinduzi wa 4 unafanyika Mwanza, mimi narudije nyuma?
Wewe utakuwepo kesho pale.
Lazima niwepo. Yaani lazima niwepo. Yaani huyo hata Mwijaku achukue mabodyguard wale wa kule, achana wa huku, wale wa kule aje nao hapa.
Ule wapi sasa?
Sasa alikotoka.
Kwa nani sasa?
Yes, chawa anazunguka sehemu zote. Kule alikotoka yeye, walikomtuma nenda Mwanza, hakikisha HBaba asipande. Yaani kwa sababu yule katumwa.
Unamaanisha Harmonize?
Mimi sijui. Yana maelekezo kwamba kamvurugie H. Yaani yule kazi yake ni kuvuruga mambo ya HBaba. Sasa ajui ndugu yake. Mimi dingi, mimi ni mfanya biashara. Biashara zangu mimi yeye hawezi kufanya. Ndio maana hawajui kuona HBaba akatetereka. Kwa sababu mimi nafanya biashara zangu ambazo nikipata alhamdulillah, nikikosa alhamdulillah. Lakini wewe unayetumwa kwamba ukifika kule vuruga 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 vuruga, huwezi kuvuruga vyote, vingine vitakushinda dingi. Mimi huu ni mji wangu.
Ni mji wangu, narudia kusema Mwanza ni mji wangu na ni mji wangu kabisa. Kwa hiyo aje na adabu na aje na heshima, kwa sababu asitegemee anayoyafanya watu wa Mwanza sio wamependezewa au ni yani, kuna kitu ukikigusa kuhusiana na HBaba kuhusu mji huu unaingia kwenye matatizo sana.